Mateso tu, alichukua yale masikitiko yako yote, yale mahitaji yako yote. Yesu aliyakusanya yote, alikusanya yote, aliyakusanya, aliyakusanya, aliyakusanya yale ambayo mahitaji yako yote. Usilie mpendwa, yale ambayo unateseka nayo Bwana Yesu ameyaona yale mahitaji yako, maumivu ya mwilini, maumivu, mateso mnayoteswa, hizo ndoto mbaya, changamoto za uchumi, Yesu Kristo alizichukua zote, azichukua zote, amezichukua zote, yarejeshe ili arejeshe. Upokee kibali, upokee uzima, upokee kupokea uponyaji, upokee ushindi juu yako, upokee ushindi juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ndugu yule ambaye anapitia changamoto muda huu. Kuna mambo ambayo haendi vizuri, lakini yupo Yesu Kristo Mnazareti ambaye amechukua masikitiko ya wote, amechukua udhaifu wa wote, ili kwamba yule ambaye anapitia changamoto awe mshindi, avuke katika kikwazo cha changamoto. Yesu Kristo anatenda sasa juu yako ndugu, wala usilie, wala usipitie changamoto hizo, maana Yesu Kristo anazichukua hizo changamoto zote. Alikubali kusulubiwa hata kupokea kifo pale msalabani. Tazama nguvu ya msalaba, tazama nguvu ya msalaba, tazama alama ya msalaba. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yote ambayo unateseka nayo aliyachukua yeye ili upokee uponyaji. Pokea uzima kamili pale ulipo unaiteseka na magonjwa. Huo ugonjwa uliotupiwa na yule mwovu Ibilisi unafutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu anakupa uponyaji wa kamili, anakupa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea ushindi, anza kupokea ushindi. Yesu Kristo mweza wa yote anatenda sasa, anatenda sasa, anatenda sasa. Pale ulipo, pokea ushindi, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila changamoto zisiondoke ndani ya ndoa yako. Ndoa yako hiyo, ndoa ina changamoto. Bwana Yesu anarejesha amani, anarejesha amani. Anza kupokea amani. Wewe ni mume na mke, kwa jina la Yesu mkapendane ndani ya ndoa katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona ndugu yule anapitia changamoto, umekata tamaa. Yesu Kristo anakurejeshea amani. Wewe binti, anakurejeshea amani kwa jina la Yesu. Unakwenda kupata amani juu yako, maana alichukua masikitiko ya wote. Baba, asante kwa neema yako, maana upo upande wetu, maana umehurumia wapendwa hawa, maana umehurumia wapendwa hawa. Yoyote anayepitia changamoto leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Tazama mateso aliyochukua Yesu pale Kalvari. Tazama, alisulubiwa, alikubali kusulubiwa ili tu kwamba wewe upokee ushindi, upokee kibali, ili kwamba wewe upokee uponyaji. Yeye alichukua masikitiko yote ili kwamba akupe kibali juu yako, akupe uponyaji juu yako, akupe uhuru juu yako. Mwamini Yesu kupitia maombi haya. Mungu akubariki popote pale ulipo. Endelea kufuatilia maombi kila siku ndani ya siku kuu za Pasaka.